Tunafahamu ipo changamoto kwa haya mashirika pindi wanapokuwa wanateuliwa kwenye nafasi hizi za uongozi, wengi wao hata hawafahamu baada ya uteuzi huo wanatakiwa wafanye nini. Kwa hiyo jukumu letu sisi kwanza kuwapitisha kwenye sheria, wakifahamu chombo hicho kimeundwa kwa sheria ipi na ni sheria ya mashirika yasiyo ya kiserikali, hilo la kwanza, lakini kinafanyaje kazi na kina takwa lipi la kusimamia mashirika haya mengine. Kwa mfano katika sheria zetu za nchi nyingi zinaelekeza kwamba mashirika haya yanatakiwa kufanya majukumu yake kwa kuzingatia malengo waliyosajilia nayo, ambayo kwa ufupi ninaweza kusema malengo hayo ni kuwaletea maendeleo wananchi. Nikisema maendeleo, nikiyachambua, tunasema maendeleo la kwenye sekta ya afya, kwenye sekta ya kilimo, kwenye miradi inayohusiana na elimu na kadhalika. Kwa hiyo mashirika yanatakiwa pindi yanaposajiliwa basi yajielekeze kwenye yale malengo yake yaliyosajiliwa na si kujihusisha na vitendo vingine ambavyo viko kinyume na sheria na mila na desturi za nchi yetu. Tunayaelekeza mashirika yetu yasiyo ya kiserikali kwamba wakati wote yawe yanatekeleza majukumu yao kulingana na malengo waliosajiliwa nayo. Tafsiri yake ni kwenda kinyume na malengo ya usajili kwa maana ya kuvunja sheria za nchi au pengine kujihusisha na vitendo ambavyo havifai kwenye jamii yetu. Hii itapelekea serikali kuchukua hatua za kinidhamu na kisheria.
Na tunapoenda katika uchaguzi wa ngazi ya kitaifa, watashiriki wasajili wenyewe kama waangalizi vile vile. Kwa hiyo tuko katika hatua hiyo. Kwa sababu tayari tumepata uongozi wa mkoa, tukaona ni vizuri kwa sababu hawa ndo wanaingia kwenye baraza moja kwa moja. Sasa wafundishwe, waelewe kwamba wao ni taasisi, wanawakilisha taasisi nyingi katika mikoa. Unafahamu mikoa ni mikubwa, kwa hiyo mtu mmoja unawakilisha mashirika mengi. Kwa hiyo waelewe kwamba wanakuja kwenye meza moja na serikali ili kuweza kuhakikisha kwamba kazi za kuhudumia jamii, kwa sababu sisi mashirika sio kwa ya kiserikali tunaunganisha nguvu za pamoja na serikali ili kuhakikisha kwamba jamii inafikiwa na maendeleo yale yanayotakiwa kufikiwa. Kwa hiyo kuwakumbusha umuhimu huo kwamba kuna watu nyuma yao wengi ambao wanawatarajia wao kutengeneza kile chombo ambacho mashirika wamekuwa wakikidai kwamba wanahitaji chombo huru kinachojitegemea na kuweza kuzungumza pamoja na serikali. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho sisi tumekifanya kama kamati kuhakikisha tunawaratibu vizuri mashirika waweze kujichagulia uongozi wao. Na huo uongozi huo ni uongozi ambao ni shirikishi, unaoshirikisha mashirika yote, lakini kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ni chombo huru ambacho kimeanzishwa kwa mujibu wa sheria, waweze kuunganisha nguvu zao za pamoja, kuzungumza pamoja, pamoja na kutandaa, waweze kujijengea uwezo wenyewe, kwa sababu wakati mwingine wale wajumbe waliopita wengine unakuta sasa wanaanza kuuliza, sasa nyie NaCoNGO mnatufanyia nini? Anasahau kwamba yeye ni mjumbe wa baraza, anatakiwa atoke aende akawajengee uwezo mashirika wengine. Yeye ndio atoe mwongozo, atoe ule uongozi kama mjumbe. Kwa hiyo ndio maana kuna umuhimu wa mafunzo haya ambayo yanafanyika. Lakini masuala ya maadili na kuzingatia kanuni na sheria za nchi ambazo zimewekwa zinazo ratibu mashirika sio ya kiserikali ili kuweza kutoa huduma wanazozitoa katika jamii. Kwa hiyo hayo mafunzo yote ambayo watayapata leo yanahusiana na kufahamu chombo cha NaCoNGO vizuri kwa mujibu wa sheria ni nini, kanuni zinazoongoza chombo hicho, mambo ya maadili wao kama mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, lakini viongozi ambao wanawakilisha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali katika ngazi ya mkoa, na tunapoelekea kwenye uchaguzi mkuu wao kama viongozi katika ngazi ya mkoa wanaingia kwenye baraza na mashirika yanawatarajia ni yani kuwaonesha picha halisi Ni nini mashirika sio ya kiserikali na hayo makundi ambayo wao wanayawakilisha wataenda kuyawakilisha vizuri na kusimamia, lakini wao kuwa ni chombo sasa cha kutoa huku kwenye mashirika sio ya kiserikali changamoto mazuri yanayofanywa na sekta na kuweka katika meza pamoja na kuzungumza na serikali ili wote tuzungumze lugha moja kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kweli katika jamii, kuhakikisha tunaifikia jamii na kuhakikisha jamii inashiriki kikamilifu katika kwanza mtu mmoja mmoja kujiletea maendeleo na maendeleo ya nchi kwa ujumla, wote kwa pamoja tukiwa tunafanya kazi kwa pamoja, kwa mashirikiano, kwa kusikilizana na kujiletea sisi maendeleo kama Watanzania.
Kwa sababu ifahamike kwamba baraza ni taasisi. Taasisi yoyote ina mambo matano. Jambo la kwanza ni kanuni. Taasisi lazima iwe na kanuni, maana bila kanuni kila mtu atajifanyia mambo yake, mtu ataharibu, anajua hataadhibiwa. Kwa ukiona taasisi inakaa ni kwamba kuna kanuni zinazolinda na zinasimamiwa. Ya pili ni majukumu, kwamba kila mmoja awe na jukumu lake. Kama hamjapangiana majukumu, yale majukumu mazuri kila mtu anakimbilia kwenda, yale majukumu mabaya kila mtu anayaacha, kunakuwa na shida. Kwa ndio maana taasisi yote lazima ipangiane majukumu, kila mmoja awe na majukumu yake. Lakini pia taasisi lazima iwe na muundo wake wa utawala, ijulikane nani anasema na nani anapokea, authority structure Kiingereza. Faida yake kubwa ni kwamba kama haijulikani nani mkubwa, nani kiongozi, kunakuwa na vurugu au anarchy. Sasa haya ni baadhi ya mambo ambayo tunataka wayajue kwa kina, wajue kwamba taasisi yao serikali ina matarajio yake, lakini jamii ina matarajio yake na wananchi kuna matarajio yake. Tunataka kuona mchango wa NGOs ukiwa mkubwa, tunataka kuona mchango wa NGOs ukisaidia katika ustawi wa jamii zetu, lakini pia na maendeleo. Tunataka kuona baraza ambalo watu wana uwezo wafanye bora zaidi kuliko miaka ya nyuma. Kumekuwa na malalamiko, mabaraza ya nyuma hayakuwa na semina kama hizi, kwa hiyo hayakuwa yamejipanga vizuri, lakini sasa tumejipanga kwa siku tatu kuanzia leo mpaka Jumatatu tutakuwa hapa kwa ajili ya semina ili kuhakikisha kila mmoja anapata uwezo, ajue ye ni nani na anapata kufanya kazi gani. Pia julikane kwamba katika mashirika pia tuna mashirika ya nje, tuna mashirika mengine yanahakikisha kina mama, mengine watoto. Haya yote yanahitaji yanasimamiwa na NaCoNGO. Bila hawa watu kufahamu, watashindwa hata jinsi ya kushirikiana na mashirika ambayo yanatoka nje ya nchi, yanakuja na sera zao. Lakini pili, tunakuwa na maadili, tunakuwa na utaifa wetu. Mambo mengi yanapita katika NGOs, lakini mnapokuwa na baraza ambalo linaelewa taratibu zake, linafuata kanuni zake, linaangalia utaifa, taifa linakuwa salama sana.